Rahmani Rahim. Leo ni siku nyingine ya dakika zile zile 35 tukizungumza, tukielimishana, tukielekezana, tukishauriana, lakini leo mtazamo unabadilika. Dakika 35 za siku ya leo ni kumzungumzia kaka yetu, rafiki yetu, mwenzetu Alhaj Alimul Kitab Dr. Tamba, kwa jina la taaluma Abal Jinni, baba wa majini, Bilwal Bilwashel Bilkazbar. Ni katika binadamu wenye taaluma kubwa ya kuweza kuwafanya viumbe vingine wawe dhalili katika milki yake au katika sharafu yake. Kwa hiyo tunaposema Abal Jini, baba wa majini, maana yake tunazungumza uhalisia wa Dr. Maneno Tamba au Dr. Tamba maarufu, kwa kuwa ana taaluma hiyo ya kuwafanya majini watii amri yake, ajue namna ya kuwaongoza, ajue namna ya kutatua matatizo waliokuwa nayo binadamu wanaosumbuliwa na majini. Hakuna shaka jina hili linastahiki yeye kupewa na kufanya kazi hiyo katika umri wake uliobaki. Na mtu anayejijua nafasi yake amefaulu. Leo katika baada ya sala Ijumaa, nilivyomwangalia umri wake, alivyovaa, nikamuomba, lakini ningeweza kuzungumza bila kumuomba kwa sababu huyu mimi namuweza, kwa kuwa yeye huniona mimi bora kuliko mimi ninavyomuona yeye bora. Kwa hiyo yeye hupenda kumuona kila mtu bora kuliko anavyojiona yeye bora. Kwa hiyo tabia yake, mazingira yake, uelewa wake inastahiki kabisa kumpa heshima hiyo na watu kumtambua. Nakumbuka wakati nikiwa na mzee wangu Mufti Simba, aliwahi kunambia siku moja walikuwa kwenye hadhara fulani hivi, akakaribishwa Mufti Simba. Watu wakataka kujua pale leo wamekutana vigogo wawili, Mufti Simba na Sheikh Yahya Hussein. Maskini wote wameenda mbele ya haki, Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao. Lakini Mufti alinihadisia kisa hichi akanambia, nilipopata fursa ya kuzungumza na Waislamu waliokuwa katika hadhara ile, niliwaambia watu wanafikiri mimi na Sheikh Yahya tuna ugomvi. Yahya ni ndugu yangu, mwalimu wangu wa kaswida. Kwa hiyo Waarabu nini wa Saudi Arabia kule wana kiongozi wao umuita Hadimul Qur'an. Na sisi hapa wana hadimu wao, yani mtumishi wa nini. Na sisi Tanzania tutamtambua kama Yahya Hussein ni mtumishi wa Qur'an. Leo imekuwa ni faraja kwetu kumtambua Alhaj Dr. Abal Jinni kuwa anastahiki kutokana na taaluma yake kuwa baba wa majini. Kwa siku ya leo ni ya kumzungumzia kaka yetu mwenzetu Dr. Tamba. Kwa nini tunamzungumzia Dr. Tamba? Kwa nini tusijizungumzie sisi au tukazungumzia wengine? Naam. Al-Doktor Maneno Tamba, kwanza makuzi yake, mlezi wake ni alimu, mjuzi wa kitabu. Kwa hiyo kalelewa, kakua katika mazingira ya kitaaluma, yani baba yake ni mjuzi wa kitabu.
Kwa hiyo vyovyote vile mtoto wake alikuwa ana pasenti fulani ya transfer ya taaluma kutoka kwa mzazi wake. Kwa hiyo anavyofanya kazi ile, kwanza anamuenzi mzee wake, lakini ni moja ya baadhi ya transfer kutoka kwa mzee wake. Kwa hiyo ana sababu mbili kwanza. Lakini sababu ya tatu, nusu ya umri wake wote akitumia nafasi hiyo kutatua matatizo ya binadamu wenzake katika nchi nyingi, akitembea katika nchi za Kiarabu. Mimi nimekwenda katika nchi za Kiarabu, nimekuta simulizi zake watu wakimzungumza. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumzungumza na tuna kila sababu ya kupongeza jina hilo. Lakini kila nikimtizama, nikitizama ndevu zile, nikitizama kofia anavyovaa, sifikiri kama ni misukosuko ya shemeji yetu inamfanya hawe vile. La, ni kufikiria namna gani anatatua matatizo ya wanaomfuata kumwelezea matatizo yao. Watu hawalali usiku, watu hawana ajira, watu hawana, mambo yao hayaendi vizuri. Uzee ule unaomjia kwa kasi, ni namna gani anajichosha kutafakari namna gani anatatua matatizo ya Watanzania wenzake waliokuwa ndani ya Tanzania, waliokuwa nje ya Tanzania. Mtu anaozeeka au anaokuwa kwa kutatua migogoro au vifungo vya watu wengine ni mtu mwenye kufanya ibada kubwa sana, na tuna kila sababu ya kumwombea umri mrefu na tuna kila sababu ya kumwombea afya njema ili aendelee kuwatatulia watu matatizo yao. Tunafahamu elimu inaondoka duniani, vigogo na elimu wanaondoka, wanaondoka nazo elimu. Kwa wanabakia watu ambao elimu hasa hawana asili ya elimu. Kila kitu na asili yake. Usishangai mwanasiasa mtoto wake akawa mwanasiasa. Usishangai mpiga mziki mtoto wake akawa piga mziki. Hutokea tu bahati mbaya, mcheza mpira kamzaa shehe, mtoto akawa shehe. Kidogo ina watu wenye kujua asili au historia ya mwanadamu wanaweza wakawa na alama kujiuliza. Lakini mwanachuoni akizaa mwanachuoni ni moja ya sehemu yake inaendelea kuendelea katika dunia. Kwa hiyo kuna watu wamejiita majina mengi sana, tumeyaona, tumeyasikia, lakini hatukuweza kusimama kusema. Kuna kina Sharifu Jini, maana unashindwa hata kuelewa Sharifu maana yake nini, Jini maana yake nini. Kwa nini kapata usharifu katika majini? Ilikuwaje na kapewa na nani? Asili yake vipi? Tumechunguza tukaona hapana, hatuwezi kusema. Lakini kwa Alhaji Dr. Tamba tunasema kwa sababu tunajua. Tukiulizwa kwa nini wewe umesupport hilo, tutazungumza, tutasema kwa sababu tunafahamu historia yake, tunafahamu mchango wake, tunafahamu jitihada zake, tunafahamu kipindi kirefu yuko katika bahari hiyo. Kwa hiyo tukisema ni baba wa majini, hatuyumbi, hatukosei na hatutokubali yeye akajiita profesa. Kwa sababu halipo katika swala la kielimu profesa wa majini au ni profesa. Hapana, profesa ni lugha ya watu wa kimagharibi ambayo wao taaluma hii kwao ni ngeni, hata kama wanaifahamu, wanajua sana elimu ya herufi. Kwa ni lazima tuwe na mtu kwa sasa ambao anaweza kushika nafasi ya wazee wetu walioondoka, waliokuwa wana jina kubwa na uwezo mkubwa katika tasnia hiyo. Tumpate mtu atakayekaa katika kiti kile, tukimtizama tunasema naam, anafaa, naam, anaweza, naam, anajua, naam, anahudumia watu bila shaka yoyote. Kwa leo ni siku ambaye namzungumzia kwa ufupi sana Dr. Tamba. Nikimzungumza siwezi nikamaliza miaka miwili kwa kusherehesha ninavyomfahamu mimi. Nilikuwa nazungumzia kalil kidogo sana ninavyomfahamu Dr. Tamba, na ninawaomba wale watu wenye matatizo mbalimbali wamtafute Alhaji Dr. Tamba, watapata mafanikio. Na mimi namsapoti sehemu mbili kubwa.
Zamani watu wengi wakimwita Dr. Tamba kwa maana ni mtu mwenye uwezo wa kutatua matatizo ya watu. Akapata nafasi nyingi katika vyama vya tiba asili, lakini muda mrefu nikigombana naye nikimwambia huku si nafasi yako, utakwenda kusomeshwa na watu wasiojua wanachokusomesha. Lakini alhamdulillah leo ameniambia sasa nimekuelewa, sasa nimeanza kazi ile ambayo wewe ulitaka na mimi niifanye. Kwa nimefarijika sana, nikaona ni vizuri leo niweze kuzungumza naye, niweze kumzungumzia au kuzungumza sifa zake au wasifu wake kidogo, ili watu wamfahamu Tamba ni nani. Lakini huko mbele nitajaribu kuzungumza uelewa wake katika mahusiano baina ya roho mbili. Anawezaje kuzichambua roho hizi katika safari ya maisha? Nikisema roho mbili, maana yake unapozungumza ruhani, ruhani ni lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu, nashangaa hata kuna watu wanajiita mitume wanasema wanatoa maruhani. Maana ruhani unaitoaje wakati hujui tafsiri ya neno ruhani? Ruhani ni mahusiano baina ya viumbe viwili wanaokutana katika mwili mmoja. Lazima utueleze viumbe hivi wanakutana namna gani na kwa njia zipi, na unapokemea wanatoka kwa njia gani? Hii ni bahari kubwa sana, tutamwachia mwenyewe atakapokuwa ana kipindi maalum cha kusherehesha mambo haya. Hii bahari kila mtu akae katika bahari yake. TR Msigwa kwenye bahari ya virusi na magonjwa sugu ni ngome isiyotetereka katika bahari hiyo. Lakini haya masuala ya namna gani mwanadamu anavamiwa na jini, namna gani jini inakuwa ni sababu ya kumfanya yeye mafanikio yake yayuke, namna gani majini yanavyovuruga mahusiano ya baina ya mwanamke na mwanaume, namna gani majini yanavyovuruga utaratibu wa maisha wa mwanaume. Leo anakusudia kupanga hili, anafanya hili, lakini hatimaye anakuta jambo lile limeyayuka. Na limeyayuka kwa kiwango gani? Ni nyuzi grade gapi zimepotea katika mahusiano ya lile analokusudia? Hii ni bahari ambayo tunaamini Alhaji Dr. Maneno Tamba ataitafsiri kwa ufanisi zaidi na watu wengi watanufaika. Nami nitumie fursa hii kumwomba kuwa kuna kipindi maalum katika TV hizi za ndani ili kuweza kutafsiri maneno haya kwa faida ya dunia, ya Watanzania, ya Wakenya, Waganda, Afrika Mashariki na Kati. Tuwe na mtu ambaye anaweza akazungumza na watu wenye akili, tukisikiliza tunasema naam, kweli amezungumza, kweli yuko kwenye nafasi yake, yuko kwenye sharafu yake. Kwa hiyo akiwa katika sharafu yake atayafafanua haya kwa kina zaidi na watu wataweza kunufaika na watamuelewa zaidi. Kwa hiyo mimi si mzungumzaji sana wa mambo haya, isipokuwa najaribu kuonesha namna gani sasa uwanja huu umepata kocha mahiri, umepata mpiganaji mahiri, umepata mkufunzi mahiri ambaye anaweza akawasaidia wenye matatizo hayo, na wale waliokuwa wanatapeliwa, waliokuwa wanahangaika pasipo kupata jawabu la kuridhisha, sasa wamepata mtu ambaye anaweza akawasaidia kwa ufanisi. Na kila jambo lina taratibu zake, lina desturi zake, lina mila zake. Kwa hiyo ni vizuri utakapopata muda mzuri wa kukutana naye kwa nafasi nzuri, ukamwadisia kwa kina madhila yanayokusibu katika maisha haya, jitihada gani umetumia kutatua, kutafuta ufumbuzi katika jambo hilo, lakini bado hujapata nafasi hiyo, hujapata mafanikio. Ni fursa nzuri ya kukaa naye chini ukamueleza kwa kina na imani, kwa jinsi ninavyomfahamu mimi, anaweza akatumia taaluma yake kwa ufanisi zaidi na ukaweza kufanikiwa. Na kama bado hujapata mafanikio, ni vizuri ukarudi kwake ukamueleza, daktari, umechukua hatua moja, mbili, tatu, lakini kuna awamu fulani, awamu fulani, vipi tusimalizie hatua hii na mambo yakawa mazuri? Na imani ukifanya hivyo unaweza ukafanikiwa na mambo yako yakaenda vizuri. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, tuna kila sababu ya kujipongeza Kuwa sasa tumepata Abul Jini, baba wa majini, ambaye ataweza kuwadhibiti, ataweza kuwaondoa kwa taaluma, ataweza kuwafundisha watu, mtu anayevuruga mahusiano baina ya mwanamke na mwanaume, jini huyu asili yake ni wapi, makazi yake ni wapi, anamuingia vipi mwanadamu na anatoka kwa njia zipi, namna gani ya kujikinga naye, namna gani ya kujinusuru naye, namna gani ya kufurahia maisha mapya. Leo tunaona wasomi wengi wana vyeti vizuri sana, lakini hauwezi kujua kama walienda shule. Maisha yao na maisha yasiyoenda shule yanafanana 100%. Kwa hiyo sasa kutakuwa kuna nafasi nzuri ya kupata elimu kutoka kwa mwanachuoni huyu ambaye tuna kila sababu ya kumtukuza na kumheshimu kwa nafasi ambayo sisi tunaamini anaweza akakaa vizuri na watu wakanufaika kwenye nafasi hiyo. Nipende kuishia hapa kwa siku ya leo. Mimi nitakuwepo katika dakika zangu zile zile za dakika 35 katika mada tofauti ya kushauriana, kuelekezana, na tutamuomba Dr. Tamba awepo katika 49 TV online ili aweze kupata fursa angalau kwa wiki mara moja au mara mbili akiwa live akizungumza kuhusu mambo haya ili watu waweze kufafanua, kuelimika na waweze kunufaika, waache kutapeliwa na kwenye watu wasiojua taaluma hizi. Mungu ibariki Afrika, Mungu mbariki TR Msigwa.